Yes! Sisi hao wataalamu wa hamasa mkoa wa Kilimanjaro. Tena waone hao ndugu wa mume.
Nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa sana sana. Mwenzangu amezungumza kwa kirefu sana na mimi nitazungumza kidogo. Mimi ni mwanamke, nimesimama hapa kwa niaba ya wanawake wengine wote, lakini nimesimama hapa kusema mema na mazuri ambayo Mungu ametujalia kupitia mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Nianze kwa kusema Yeremia 31 mstari ule wa 22 unasema, unatangatanga hata lini, e binti mwenye kuasi? Tazama, Bwana amefanya jambo jema duniani, mwanamke atamuongoza mwanaume. Piga makofi. Nimetanguliza maneno haya ya Mungu, ninajua hakuna awezaye kupinga Biblia wala msahafu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Niwaambieni wana Hai, Mwenyezi Mungu ametupa mlinzi wa wanaume na wanawake katika taifa la Tanzania, na sasa maandiko yake yametimia. Huyu si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan aliyetabiriwa kwenye Biblia, na leo yuko mahali hapa ili tuende tukampe kura za kishindo Oktoba 29. Kuna mtu atapingana na Biblia? Na yasema haya kwa nini? Ishara zinazoonekana mama huyu ametumwa na Mungu ni pale alipopokea kijiti kwenye taharuki kubwa na akafanya mambo mazito. Wakati nimeingia bungeni 2020, tulikuta malalamiko ndani ya bunge na nje ya bunge ya vifo vya mama na watoto. Niwaambieni, ajenda hii ilikuwa imedumu ndani ya bunge zaidi ya miaka 15 ya namna ya kupunguza vifo vya mama na mtoto. Nimesimama hapa kama shuhuda inayotembea kumwakilisha jemadari wa mapambano Dr. Samia Suluhu Hassan. 2021 tulikuwa katika vizazi hai 100,000 walikuwa wanakufa mama na watoto 556. Daktari Samia Suluhu Hassan alikwenda kwa sababu ana utu na huruma. Mwanamke huyu ana huruma. Akakaa chini akasema, mwanamke wa Kitanzania, mwanamke wa wilaya Hai akibeba ujauzito, familia hazilali, mume wake halali, ndugu hawalali, wanajua amebeba kifo. Akakaa chini akapiga hesabu, akarudi akasema, shida sio vifo, shida ni utekelezaji wa ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali. Wakati anaingia kulikuwa kuna vituo vya afya 8,576. Alipiga hesabu akasema, nikiziba gepu huku kwenye afya nitaokoa maisha ya mama aliyekaa hai hapa, nitaokoa maisha ya watoto wetu majemadari wajao. Na niwahakikishie, ndani ya miaka 4 na nusu Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga vituo 12,867. Hiki ni kitendawili ambacho wengine waliopita walishindwa kukitegua. Na baada ya pale matokeo yaliyotokea mwezi Machi mwaka huu, Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea tuzo ya kupunguza vifo vya mama na mtoto. Amepata tuzo ya kimataifa. Maana yake imekuwaje? Katika vizazi hai 100,000 sasa hivi vifo ni 404. Twendeni tukapige kura. Mwanamke mwenye huruma aliangalia uhai wetu. Twendeni tukapige kura. Huu ni mzizi ambao ulikuwa hujang'olewa ndani ya miaka 15.
Ya Watanzania. Ninasimama hapa kwa ushahidi, ninasimama kifua mbele nikiwaambia wanawake waliekaa kwenye viti, yupo mwanamke aliyetangulia mbele akisafisha njia.